Yes, bwana, tunakwenda kwenye front page na tuko na mwana ambaye anafanya poa sana, the legend, anaitwa Inspector Harun.
Mhm. Mm.
Alifanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri kwa sababu naona kuna ngoma alirudia tena ambayo alifanya na Juma Nature.
Yes. Mm. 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 Okay.
Nimesahau jina lakini kuna ngoma alirudia tena, alishoot tena video.
Mm.
Ni ya zamani.
Mm.
Unajua kipindi cha zamani bwana, watu walikuwa wanashoot video quality ile video zilikuwa ni low budget, quality ndogo pia, so alirudia tena.
Mhm. Watu walikuwa hawana videos. Mm. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye bado anataka kuendelea kufanya vizuri kwenye game. Yani yeye bado anaendelea anataka kupambana na game, umeelewa?
Okay, that's nice. Mhm.
Inspector Harun mkongwe huyo hapa na tuko naye leo, na uzuri ni kwamba anaelezea kuhusiana na impact ya tamasha la Bongo Flava Honors, especially kwa wakongwe ambao kidogo walikuwa wamepotea kwenye game.
Mhm. Okay.
Ya kwanza, jukwaa hili limeleta msisimuo wa kurudisha project za Gangwe Mob. Na pili, Bongo Flava Honors ni kitu ambacho kimefanya hata kuna baadhi ya artists wenzetu ambao tulifanya mziki nyuma kidogo walikuwa wamepata discourage, wengine wakataka kuachana na imewapa hope ya kutamani tena kufanya kazi ya kiwanda hichi cha mziki wa kizazi kipya cha Bongo Flava. So mimi kwanza niseme ni jukwaa ambalo lina matumaini makubwa sana. Unapoheshimishwa, kuna wengine hawakuwahi hata kushiriki kwenye Tanzania Music Awards na tuzo kadhaa kadhaa, kuna matamasha kadhaa ambayo ni makubwa, lakini hawajawahi kupata nafasi ya kuperform hata hiyo half an hour, wanapewa dakika 10, 5 na nini. Kwa hiyo jukwaa hili limefanya watu wapate nafasi ya kuonekana na kuweza kurudisha matumaini ya ule mziki, kwa sababu katikati kulikuwa na tabaka kwamba bwana wadogo zetu wapo wanafanya vizuri kwenye industry, wameuvusha mziki wetu kwenye mipaka ya Tanzania mpaka umefika duniani, lakini wakongwe pia walitengeneza barabara na walifanya kazi kubwa sana kufanya wadogo zetu wawepo. Kwa hiyo sisi wote ni kitu kimoja, na keki ya taifa ni kubwa, Tanzania ni kubwa, kila mmoja anaweza akajipatia riziki yake kwa wakati wake na kwenye eneo lake. Lakini pia nasisitiza sana umoja. Hii Bongo Flava Honors imeleta umoja, imeheshimisha, na mimi nimefarijika sana leo kuwepo katika kufunga season ya kwanza ya Bongo Flava Honors ya Taita Jongwe Sugu.
Lakini pia bwana Inspector Harun akatuelezea kuhusiana na kundi la Gangwe Mob baada ya kuheshimishwa kupitia jukwaa la Bongo Flava Honors, ni faida zipi ambazo wao walizipata, si umeelewa?
Mhm. Okay. Mhm.
Tunafahamu kwamba Gangwe Mob waliheshimishwa kwenye jukwaa la Bongo Flava Honors, umeelewa?
Yeah. Na walifanya poa sana.
Na walifanya poa sana na waliua sana.
Mm.
So yuko hapa anatuelezea faida ambazo wao walizipata baada ya kuheshimishwa kwenye jukwaa la Bongo Flava Honors.
Okay.
Ya kwanza imeturudisha studio. Najua baada ya hapo tulikuwa separate. Hatujawahi kugombana na Ruten, lakini tulikuwa mbalimbali. Jukwaa hili limetuleta karibu, likaturudisha studio na likafanya tuwe na mawazo ya kufanya project mpya. Tukasema yani tumeshtuka kwamba kumbe watu wetu bado wanatuhitaji. Kuna watu wanatuhitaji, unajua. Ukiacha kizazi chetu, lakini kuna new artist siku hiyo walikuja na mmoja, brother, nice show. Yani wengine walikuwa wanaangalia online wanasema bwana, show yenu it was tight. Show ilikuwa bomba sana. Kwa hiyo wamefurahia kile kitu. Na sisi tunasema mziki ni sehemu yetu ya ajira na sanaa ni kitu ambacho kiko kwenye brand. Kwa hiyo hatuwezi kuangusha fans wa aina yote. Na mwisho wa siku mziki hauna mipaka. Anayemshabikia leo Diamond Platnumz atamshabikia Inspector na mwingine na mwingine. Ukifanya kazi nzuri itakuweka kwenye ramani. Wanasema wahenga, kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Kwa hiyo mimi nipongeze kwa uongozi mzima wa Bongo Flava Honors pamoja na Wasafi Media kwa sababu walitupa coverage kubwa sana. Baada ya ile show tu tuliflight kuelekea Sweden na tulipata show kadhaa ambazo zimetunisha mfuko kidogo. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba ili tamasha ni pendwa na tamasha ambalo linafungua milango kwa wasanii ambao walifanya mziki nyuma. Yeah.
Hebu kama sija unanifanya napata kigugumizi kidogo. Unataka kuniambia baada ya jukwaa hili mlipanda ndege?
Yeah, tulipata ziara kwenda Sweden hapo.
Bwana, inabidi tuokote sasa.
Yes. Maokoto muhimu.
Gawio vipi?
Gawio lazima lije. Kuna jiwe jipya tayari. Video ishakamilika kwa Hanscana.
Aha!
Inakuja.
Ohoho!
Goma linaitwa Kuku Katoboa Tenga, ndio maana Hanscana.
Kwa nini Hanscana?
Mnataka madogo janja kwamba sikiza mnafanya na Hanscana na sisi mmekaa hapo.
Tunataka tuwekeze humo humo level zile zile. Kama watoto wana invest mpunga na sisi tuna invest mpunga pia.
Ni single track ya kwako au ni Gangwe?
Hiyo inakuja single kwanza kwa sababu tayari ilikuwa ishaandaliwa, lakini project ya Gangwe inakuja baada ya hii Kuku Katoboa Tenga. Tarehe 2 tunaachia, ile tarehe 1 nawaachia gap, tarehe 2 tu nawaachia ndani ya Disemba, wataanza kuona kwenye platform zote za social media, social network, lakini pia wataanza kuona kichupa chao kwenye TV station zote.
Mimi naomba niwe mtu wa kwanza kupata kionjo.
Bwana, hicho kionjo hicho utakipata. Kuku Katoboa Tenga, mchele super toka Kyela, hauna chuya hauna chenga. Wako wapi wanaoleta ngenga ngenga? Turi wametuliza nge. Oh, oh, oh. Tamaliza uondo mzee.
Bwana, asante sana, niko na babu.